Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ziara ya kushtukiza katika ni mara yake ya kwanza kufanya hivyo baada ya kuhamishwa kituo chake cha kazi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka mkoani Kagera. RC Chalamila akizungumza mara baada ya kufika katika soko hilo leo Mei 16 mwaka 2023, amesema dhamira ya kupita kwenye maduka mbalimbali ni kujionea hali halisi ya kinachozungumzwa na wafanyabiashara mtaani, na mnukuu: "Pamoja na kuwa sijaingia ofisini rasmi, lakini nimeona ipo haja ya kusikia hasa huku mitaani watu wanasema nini, lakini pia moja ya eneo nililopita watu wanalalamikia uwepo wa kodi kubwa zisizoweza kulipwa na wafanyabiashara kutokana na kiwango kikubwa cha VAT ambayo ni asilimia 18, amesema Chalamila. Aidha, RC Chalamila amesema suala lingine ambalo linalalamikiwa na wafanyabiashara hao ni kuhusiana na idara ya forodha ambayo imeweka viwango vikubwa vya kodi hasa katika vitenge pamoja na mlolongo mrefu wa ufuatiliaji ambapo ni kikwazo kwa wafanyabiashara wengi, na mnukuu: "Jambo la tatu ambalo nimelisikia ni kuwepo kwa zoezi la kamata kamata kwa wafanyabiashara wa Kariakoo na kuwakosesha uhuru wa kufanya kazi pamoja na kuleta usumbufu kwa wateja wao hasa wateja kutoka Kongo, Zambia, Malawi pamoja na mataifa mengine, ameeleza RC Chalamila. Pia mkuu wa mkoa huyu amesema kingine alichobaini kwa wafanyabiashara katika eneo la Mwenge ni kuwepo kwa wafanyakazi wa wanafunzi ambao wanatumiwa na Mamlaka Mapato Tanzania TRA ambao wanakuwa hawana uwezo na lugha nzuri yenye staha kwa wafanyabiashara hao, na mnukuu: "Jambo lingine ni utaratibu wa TRA kuruhusu mizigo kutoka bandarini na baadaye tena wanakuja kukagua nyaraka sehemu za kuhifadhia mizigo, yani godown, jambo ambalo wafanyabiashara wamesema ni usumbufu mkubwa. Kubwa zaidi ni kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kusamehe kodi ya miaka 3 au 5 ya nyuma, ambapo wafanyabiashara hawajaweza kuchukulia kauli ya rais kwa vitendo, ambao sasa TRA wamekuwa wakiomba barua rasmi kutoka kwenye mamlaka hizo, kwa maana rais, waziri mkuu au makamu wa rais, amebainisha RC Chalamila wakati akizungumza na wafanyabiashara kutoka soko la Mwenge hii leo jijini Dar es Salaam.